Huo ni uhalisia, sio kwa ubaya, huo ni uhalisia. Haji Manara ni kama vile mahitaji ya soko yamekuwa tofauti, ni kama vile tasnia ya habari imepelekwa kwenye digital zaidi, mahali ambapo imefikia Young Africans wao wenyewe waajiri wake wameona kwamba na sisi inabidi tubadilike.
Kwa maana hiyo unaniambia Haji Manara digital imeshamwacha sasa, mazingira yaliyopo sasa hivi yashamwacha sasa.
Huo ni uhalisia, sio kwa ubaya, huo ni uhalisia. Haji Manara ni moja, ni mwanahabari, mwanahabari ambaye
Na Ally Kamwe. Unafikiri pengine inaweza kama amesababisha kwamba huo mvutano ndio ambao kuna mmoja akasema bwana, kama mnataka mimi nibaki muondoeni huyu, kama mnataka mimi niondoke mwacheni huyu. Sasa mwisho wa siku viongozi wakaamua kwamba e bwana, ndugu yangu Manara tupishe, tuachie huyu mtu ambaye ametupeleka mpaka hapa, then ufanye kitu kingine. Migogoro ndani ya Yanga ushapata kuisikia?
Bwana
Hii ni Like Media, karibu sana tuweze kupiga stori za kimichezo. Kumbuka wanakwambia mtu ambaye yuko smart kichwani ni yule ambaye anaweza kupambana na changamoto nyingi sana, iwe katika wakati ambapo ana njaa sana, kuna majibu ambayo huwa anatengeneza kuhakikisha kwamba anazidi kuwa imara. Anapokuwa na furaha sana, pia kuna namna ambavyo anatengeneza, au anapokuwa na changamoto nyingi sana, kuna wakati yani huwezi kuelewa ni wakati gani yuko katika hali ipi, kwa sababu kila kitu anakiweka katika mizani yote sawa. Lakini kikubwa, iwe smart zaidi, lazima muamini Mungu katika mambo yote. Ndio, mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana ndani ya Like Media. Hapa tunapiga story na michapo. E bwana, niko na man of the show kwa maana ya Mr. Paul ambaye hapa tenda kupiga naye story. MC Paul, sio Mr. Paul, MC Paul. Nipige naye story hapa. Mambo vipi mzee?
Bwana shwari, kwanza wakati unaanza introduction unaelezea kwamba unajua mtu smart anakabiliana na matatizo. He, tayari Lugano ameanza kuelezea historia ya matatizo yangu kwenye YouTube channel au umenishtua maana kama unaanza kuyafunguka matatizo yangu mazima mazima namna hii hapa.
Matatizo yako wewe? Na mimi najua wewe ni mtu smart. Hakuna binadamu ambaye akutanagi na changamoto, lakini ni namna gani ambayo unazikabili?
Of course na kibinadamu wana filosofia wanasema kwamba changamoto ndo zinaamua kwamba sisi tu watu wa namna gani. Binadamu wote wanakutana na changamoto, lakini kuna yule ambaye zinampoteza kwenye ramani na kuna yule ambaye kupitia changamoto ndo zinampandisha daraja kuwa mtu bora zaidi na kuwa tofauti na mazingira ya kila siku ya kimaisha.
Zinamuimarisha.
Sijui unanielewa hapo. Kwa hiyo hatuwezi kuzikimbia changamoto, ila namna gani tunakabiliana nazo ni ama zituharibie maisha ama zitufanye watu wa viwango fulani vya kupigiwa mfano kabisa.
Kuna mstari mmoja umenikumbusha, kuna mstari unasema kisasi ni cha Bwana. E bwana, watu ambao wamesoma Biblia atakuwa anaifahamu. Chochote unachokutana nacho huwa kunakuwa kama umemtanguliza Mungu, basi vyote vinakuwa viko sawa sawa.
Sahihi, sahihi kabisa.
E bwana, tupige story sasa za kimichezo. Wana michezo wanatusubiri kwa hamu sana, bila shaka hata hili watakuwa wamelifurahia sana, kwa sababu pia linamjenga mtu ambaye anatufuatilia sasa hivi. Kuna changamoto za anapitia, lakini namna gani ambavyo changamoto zile zinamfanya kumpeleka mbele zaidi ndo dawa. Na wanasema hakuna mtu ambaye anafurahia zaidi kama adui yako kuona umefeli, alafu kufeli kwako wewe mwenyewe umekubali kwamba umefeli na yeye ndo amekakufelisha.
Yaani adui yako anashangilia namna hii hapa kabisa kwamba kiko wapi?
Oyo, kumbe nimepiga sehemu mbaya.
Kiko wapi? Kwa kuna muda sio tunatafuta tu ushindi kwa ajili yetu na familia yetu na kumrudishia Mungu utukufu, lakini pia katika kumpatia majibu adui au mtu asiyependa kuona mema akitokea kwako. Kuna nyakati tunapambana na kupata ushindi, tumwaibishe shetani. Kwa hiyo nayo ni sababu, usiache. Hata kama sababu ya kukupatia ushindi sio kubwa sana kwenye jambo lolote, kama vile ambavyo unahitaji ushindi kumwaibisha shetani. Do it for the devil shame. Fanya hivyo kwa ajili ya kumwaibisha shetani.
Kwa ushindi zaidi bwana. Mimi naitwa Lugano Israel, MC Paul niko naye hapa, man of the show, sio bwana? Bwana, taarifa kuhusiana na michezo ni kuhusiana na taarifa ambayo imetoka ndani ya klabu ya Yanga. Rais Engineer Hersi Said anatoa kauli ya kuhusiana na Haji Sunday Manara kwamba sio sehemu ya kitengo cha habari. Na tukumbuka wakati anafungiwa alikuwa kwenye nafasi hiyo. Inaleta picha gani kuondolewa kwake? Ina maana sasa ni kwamba wao wamegundua kwamba anatakiwa ondoke kwenye kitengo hicho, ni tatizo au ni nini ambacho kinafanyika mpaka kumuondoa katika nafasi hiyo?
Wa kuondoka kwa Haji Manara kwenye idara hiyo, ingawa kauli ambayo nilikuwa nimemsikia kama nilimkechi vizuri, anasema kwamba hatakuwa msemaji, hatakuwa msemaji, ingawa sijajua kama atabakia kwenye idara hiyo ya mawasiliano ya klabu ya Young Africans ama idara nyingine, lakini as long as wamepromise, ina maana ni ndani ya idara ya Young Africans, lakini sio msemaji wa klabu. Kitu ambacho ninachokiona ni Taasisi kama taasisi kukua na kukubaliana na ukuaji wa taasisi kwamba imefikia mahali lazima tuende mbele na mabadiliko. Kuna nyakati ambapo Haji Manara alikuwa ndio the number one spokesperson, msemaji namba moja wa mpira barani Afrika. Alikuwa ni nambari moja, lakini mara baada ya changamoto zake kuna mabadiliko ambayo sio tu yeye kama yeye Haji Manara yamemkumba hapo katikati, lakini tasnia nzima ya mpira ni kama vile game imechange, ni kama vile mahitaji ya soko yamekuwa tofauti, ni kama vile tasnia ya habari imepelekwa kwenye digital zaidi, mahali ambapo imefikia Young Africans wao wenyewe waajiri wake wameona kwamba na sisi inabidi tubadilike.
Kwa maana hiyo unaniambia Haji Manara digital imeshamwacha sasa, mazingira yaliyopo sasa hivi yashamwacha sasa.
Huo ni uhalisia, sio kwa ubaya, huo ni uhalisia. Haji Manara ni moja, ni mwanahabari, mwanahabari ambayo ukitrace historia yake ameanza kwenye habari tangu miaka 90 mwishoni. Tunazungumzia nyakati ambazo mimi nipo primary school, Haji Manara ni mwanahabari. Tangia nyakati hizo za magazeti ya Uhuru, sijui Mzalendo, ameanzia huko. Kwa hiyo hata nyakati ambazo anaanza kuja kwenye media hizi tunaanza kumuona kwenye TV na nyakati ambazo zilikuwa ni za backward. Sasa hivi tunavyozungumzia nyakati za digitali, nyakati ambazo interview unaoifanya inapimwa kwa namba, ina viewers wangapi na kila kitu, ni nyakati ambazo yeye Haji Manara amekuja kukutana nazo mbeleni. Sasa hizi ndo tunazungumzia nyakati ambazo kizazi cha sasa hivi cha mpira umehamia kwenye digital. Biashara kubwa sana ya vilabu wanafanya ndani ya digital. Biashara kubwa sana inahitaji watu ambao wanaweza wakapush, sio tu kwenye maneno, sio kupush tu kwenye ushawishi na kuwajaza mashabiki falsafa mbalimbali, lakini pia hizo falsafa, hizo kauli zao ziwe backed na numbers. Tunazungumzia sasa hivi media nyingi sana za YouTube, media za kwenye Instagram, vilabu vinapambana huko kutafuta numbers, na hapo ndo unapokuja kuona kwamba kuna vizazi vipya vimeingia vya wachambuzi, vizazi vipya vimeingia hata kwenye siasa. Ni watu ambao wenye ushawishi katika sauti yao, ni watu ambao wameshiba katika kitu unachoita propaganda, wanajua vizuri sana kwenye kuunda ajenda na kuipushi ikaenda. Lakini sasa hivi vilabu vimeshtukia kwamba haitoshi tu kwenye kuunda ajenda na kuipushi hiyo propaganda, lakini pia kutumia mianya ya uwepo wa media. Siku hizi watu wengi wanasikiliza media, lakini sio kwa ukubwa ule kama miaka nyuma. I mean radio, sio kwa ukubwa ule kama miaka 90, 2000. Watu sasa hivi wanashinda sana mitandaoni.
Mitandaoni.
Watu wanashinda sana Instagram, watu wanashinda sana kwenye YouTube, watu wanaenda sana TikTok kuangalia nini ambacho kinachojiri.
YouTube, yeah.
Sasa ndo hapo unapokuja kuona kwamba viongozi wa klabu ya Young Africans wamelifikiria hilo kwamba Haji Manara anaweza kuwa na mchango wake mwingineo kwenye idara ya zinginezo za klabu, lakini hili la kuwa kama taswira ya klabu, hili la kuwa msemaji, wacha tuendelee na bwana mdogo Ally Kamwe, kwa sababu kazi aliyoifanya ndani ya hii miaka miwili ni ya kupigiwa mfano. Namba zinambeba.
Kwa hiyo kwa mazingira haya kama nilivyokuelewa MC Paul ni kwamba Ally Kamwe sasa yeye ni bora, maana yake kwa mazingira aliyopo ni bora kuliko Haji Manara.
Of course, katika mazingira ya kwamba mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans anaifanya vyema, idara ambayo imehama sasa kutoka kwenye zama zile za tunasema za msemaji peke yake. Unajua nyakati ambazo Haji Manara na mheshimiwa Jerry Silaa wanaopata umaarufu kwenye hivi vilabu, kulikuwa kuna watu wanaitwa waenezi. Hawakuwa maafisa habari, walikuwa ni makatibu waenezi wa vilabu. Yaani wao kazi yao ni Yes.
Jerry Silaa, huyu mwanasiasa
mkuu wa wilaya hivi sasa, wakati huo akiwa ni katibu mwenezi Young Africans pale. Hao watu walianza kama watoaji tu wa taarifa, lakini ndani ya
Jerry Muro. Jerry Muro, Jerry Silaa.
Jerry Muro.
Jerry Muro. Hapo sasa tuko sawa.
Hiyo utaenda kuiedit.
Hata kibaki hivyo watu waelewe vizuri.
Yes, Mheshimiwa Jerry Muro mkuu wa wilaya sasa hivi yupo Singida kule. Ni mtu ambaye walianza kwenye kipindi ambacho walikuwa ni makatibu enezi. Kazi yao ni kutoa habari za klabu kwenda kwenye vyombo vya habari kwenda kwa umma. Lakini sasa hivi idara ya habari tunazungumzia sasa hivi ni kwenye kubeba taswira ya taasisi kwenda kwenye makampuni. Vilabu sasa hivi ukiangalia Young Africans wana mkataba na NIC. Tunazungumzia shirika la bima la taifa. Juzi hapa wiki mbili zilizopita tumeshuhudia Young Africans wameenda kuzindua tawi la Young Africans BOT, Benki Kuu ya Tanzania. So wamehama kutoka kwenye kuwatumia spokesperson kama makatibu enezi hadi kuwa taswira klabu, mtu mwenye weredi na werevu wa kuweza kuzungumza na taasisi, sio tu katika kutoa habari, lakini pia mazungumzo yenye kuleta tija kibiashara. Yaani hoja utakayoijenga inaweza kuleta impact kwenye upande wa numbers za viewers, lakini pia inaweza kuanzisha mahusiano ya kibiashara.
Ukizungumzia kwenye numbers, ukimzungumzia Haji Manara hata kwenye peji yake na nguvu sana. Ushawishi akizungumza na watu ana nguvu sana. Ukiangalia hata kwenye akaunti yake ana wadhamini na vitu kama hivyo. Huoni kama Yanga wanawezekana kama wamekosa mtu ambaye anaweza kuwa na ushawishi wa haraka sana kuliko Ally Kamwe kwenye engo ambayo unaizungumzia hivyo kwa siku za hivi karibuni, labda kitu ambacho umekisema labda ni kuhusiana na kizazi cha sasa hivi, umri wake, kwamba labda kutakuwa na mipaka ya watu kuwafikia wa aina fulani. Kuna wengine watakuwa narudi nyuma bila kumshirikisha. Unahisi kwenye engo hiyo vipi, unaizungumziaje?
No, Young Africans wameamua kutransforms. Hauwezi ukampata Haji Manara kila kizazi. Hawa ni watu wenye vipaji vya kipekee ambao Mungu amewakarimia, huwa wanakuja mara chache na nadra duniani. So Young Africans kwa kujua hilo na wakijua kwamba hakuna garanti kwamba akifungiwa na kurudi kwamba ataendelea kuhudumu milele Young Africans. Kuna nyakati atatoka kwenda kufanya mambo yake, hataweza kubakia pale. So walichokifanya Young Africans, ile idara wameifanyia tunasema renovation, kutoka kwenye kutegemea nguvu ya mtu mmoja peke yake, idara nzima inaenda kama taasisi inayojitegemea, kama kurugenzi inayojitegemea ndani ya klabu, ambapo ndani yake ndio maana unakuta kuna watu mbalimbali wote wapo idara ya Young Africans pale ya habari, hawa kina Privadinho, hawa kina Anderson Chicharito, hawa kina Alwatan Abdulaziz, wote hao. Lengo hasa ni nini? Kuwa na kazi anuai. So ile nguvu ambayo pengine ilikuwa inabebwa na image ya Haji Manara kama Haji Manara. Sasa hivi humu ndani kuna mtu ambaye anajikita kwenye kuzungumzia habari za Young Africans, kuna mtu anayejikita kwenye kufanya utafiti juu ya taasisi nyinginezo, mashirika na kampuni, ni mrengo gani wanaopenda.
Lakini wakati unazungumza hayo, kipindi Haji Manara akiwa msemaji, nyuma yake alikuwa na Bumbuli, pia alikuwa ni timu nzima.
Bumbuli alikuwa ni kama vile wanapokezana kwenye majukumu kwa sababu kabla hata ujio wa Haji Manara, Bumbuli alikuwa anafanya kazi pamoja na Na Nugaz.
afisa habari na msemaji, Nugaz.
Walikuwa kwenye idara ile ile, kwa hiyo alikuwa ni afisa habari pamoja na msemaji. Then baadaye Nugaz akawa kama ni afisa mhamasishaji zaidi, akabaki kwenye kuhamasisha, wakati Bumbuli akabaki kwenye afisa habari. So Young Africans wameamua jikiti hapo, pitia idara ya nanili, idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans. Kuna kina Sami sijui kina Kindoki wamekuja pale, imeletwa idara ya masa wanachama na nani, yote imeletwa kwa idara moja kubwa. Lengo hasa ni nini? Hata kesho mtu mmoja ikitoka kwenye idara kwenda kufanya mambo mengineyo ama kusimamishwa, lakini watu wengine wanaweza kufanya ile kazi kwa asilimia 90 na ukaona taasisi inaendelea kwenda mbele zaidi, tofauti na hapo nyuma kipindi ambapo pale Yanga kama Yanga kwa ukimuona Jerry Muro ni yeye kama yeye, ndio idara nzima ya habari Young Africans imekamilika. Ukienda Simba Sports ukikutana na ndugu yangu Haji Manara ndo yeye kama yeye, Nje ya yeye hakuna habari yoyote unaweza kupata kuhusiana na klabu.
Kama yeye. Kuna issue ya Yanga msimu uliopita kwenye mkutano mkuu waliuzungumza kwamba mkutano kwa maana ya makusanyo ya msimu kwa wanachama ilikuwa ni bilioni 1.3 kabla ya mkutano, lakini mkutano ulivyokuja wakaja kutoa sasa kipindi hicho cha mkutano wakasema imeshuka kutoka 1.3 bilioni kwenda mpaka milioni 600. Manake kuna anguko kubwa sana. Umoji Haji Manara kwenda kuongeza nguvu, kwenda kuhamasisha wanachama wakaongeze uwezekano wa kuongeza kitu kwa upande wa Yanga.
Ya, nitakuwa nimewakausha maneno viongozi wa Young Africans kama nikiwa preempt na kusema kwamba tayari anaenda kwenye hiyo idara, lakini ulichokisuggest ni sahihi na ndio maana hata kauli ya nanili ya Engineer Hersi imetuacha kwenye bracket hapo kwamba kuna kazi nyingine atakazopangiwa. Na ukiangalia Haji Manara ni mzuri mahali gani? Haji Manara amelelewa kwenye siasa, anajua kutengeneza propaganda, anajua kupusha agenda, ni mzuri mahali hapo. Na moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wamefaulu sana sasa hivi ni kwenye registration ya members. Wanafanya sana usajili wa wanachama. So kwa kupitia mvuto wake na kwa kupitia ushawishi aliokuwa nao, pengine anaweza kaungana kwenye hiyo idara ya kina Sami ambayo ipo pia, ipo ndani ya idara ya habari, hii idara ya wanachama, hamasa na kila kitu ipo humo humo ndani. So anaweza akatumika kama kula turufu kwenye kuhakikisha kwamba wanaendelea kuongeza wanachama ambao in turn ndo anahakikisha kwamba hayo mapato yanaongezeka. Chukulia mfano wa vilabu ambavyo vina maendeleo makubwa barani Afrika. Klabu kama Al Ahly bilioni 12, sorry, US dola milioni 12, US dola milioni 12 ambazo ni zaidi ya bilioni 32 Wanachama wanavyolipa kadi zao Per year.
Natokana na wanachama.
So Young Africans mwaka juzi walikuwa na mafanikio makubwa for the first time walivyofanya usajili kwa kutumia wanavyozunguka kwenda kucheza mechi mbalimbali mikoani, wakawa wanasajili. Msimu uliopita waka drop. Ukiangalia this season, tangia pre-season walivyoanza, walianzisha ile kampeni ya kuzungusha makombe. Hata kama hakuna mechi huko, wanazungusha makombe kupitia makombe, watu wanakuja wanahamasika, wanawafanyia registrations.
Watu wanahamasisha.
So kuna msimu watu watazoea makombe, utamhitaji mtu mwenye ubongo kama Haji Manara na mvuto aliokuwa nao kwa ajili ya kwenda kuhakikisha wanapata wanachama wengi, kitu ambacho so far wanafanya vizuri. Nafikiri last time walitoa ripoti wanachama zaidi ya 70,000. So ni namba ambazo zinaenda vizuri. Ukiangalia vilabu ambavyo vimepata mafanikio makubwa kwenye idadi ya wanachama duniani, utazungumzia Bayern Munich wana wanachama 360,000. So ukirudi pale pale, kama wataamua kumtumia Haji Manara, moja, huyu amelelewa ndani ya mazingira ya siasa, mahali ambapo ndipo mifumo ya wanachama imefanya vizuri sana. Ukizungumzia baadhi ya vyama vya siasa sasa hivi ina matawi sijui na mashina kila mtaa huko, sio kama Young Africans, na wao wataona umuhimu wa kumtumia Haji Manara, uzoefu wake wa siasa na ujuzi wake wa propaganda, kwenda kufanya hamasa kuleta wanachama, itakuja kuwalipa kwa siku za mbeleni.
Kuna kipindi kulikuwa kama mvutano hivi, maneno, kuna zungumzo. Unajua vitu vya ndani huko vikitoka nje unabakia kusema kuna tetesi. Kulikuwa na tetesi hiyo, kama kulikuwa na mvutano kati ya Haji Manara na Ally Kamwe. Unafikiri pengine inaweza kama amesababisha kwamba huo mvutano ndio ambao kuna mmoja akasema bwana, kama mnataka mimi nibaki umuondoeni huyu, kama mnataka mimi niondoke mwacheni huyu. Sasa mwisho wa siku viongozi wakaamua kwamba bwana, ndugu yangu Manara tupishe, tuachie huyu mtu ambaye ametupeleka mpaka hapa, then ufanye kitu kingine. Migogoro ndani ya Yanga ushapata kuisikia hiyo?
Panapofuka moshi pana moto chini. Ndio maana unaona moshi unatoka, na sio ajabu. Ndio maana hata mwezi uliopita, nafikiri ulikuwa ni mwezi Julai, kuna taarifa moja ilitoa Ally Kamwe kabla ya kuja kuiondoa kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba anataka kukaa pembeni ndani ya Young Africans, na issue hasa, chanzo hasa ilikuwa ni kwenye kupishana misimamo na kauli. Wakati yeye Ally Kamwe alikuwa anataka watoke kwenda kufanya campaign za kuhamasisha wiki ya mwananchi kwenda mtaani, lakini Haji Manara akasisitiza kwamba kuna mkutano na wazee inabidi uje ufanyike klabuni hapa. So kwa kuna mgawanyiko wa nguvu ya kimaamuzi hapa.
Kwa hiyo inaweza kama ilianzia hapo.
Inawezekana pia, na ni kitu ambacho kwenye taasisi yoyote migongano haikosekani. Hata wewe kwenye kampuni yenu ya Like Media huko kuna nyakati ambapo mnapishana na mkurugenzi wako, mnapishana na maproducers, mambo kama hayo yanakuwepo. Lakini
Mimi ndo MD, kwa mimi narekebisha mambo yote hayo.
So pengine sometimes unapishana na dereva wako, bwana, kuna interview na MC Paul, ya kwamba hapana, sasa hivi inabidi twende service ya gari. Hii migongano haikosekani kwenye taasisi. Kinachomata ni nini? Moja, kutatua migogoro, alafu pili, kuangalia kila mmoja ana nguvu gani ambayo kwenye madhaifu ya huyu anaweza kumcompliment, au huyu ana madhaifu gani ambayo tukitumia nguvu ya huyu atamkamilisha huyu jamaa. Ndipo hapo ambapo mwisho mwa siku unakuja kuona busara za viongozi zimeshinda.
Zinatumika.
Haji Manara awali alisaini mkataba aje kuwa nani? Afisa habari, msemaji wa Young Africans. Mkataba ambao ulikuwa na muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili, ambayo miaka miwili ilikuja kukoma akiwa kwenye kifungo. So Young Africans ongeza hata kusema kwamba kifungo chake kimekamilika akiwa tayari mkataba wake umeisha. Tuwape kongole, wamembakiza mtumishi ambaye mkataba wake uliisha wakati upo kifungoni, wameendelea kuwa naye. Lakini la pili, wamemtafutia idara mbadala, alafu huyu bwana Ally Kamwe ambaye tayari majority wameshamwaccept, huyu ambaye tayari mashabiki wameshaanza kwenda naye sambamba.
Ashajijengea.